Shukran sana. Tuko naye kama ulivyosema awali, gavana wa kaunti ya Kilifi, Gavana Gideon Maitha Mung'aro. Hii leo anatusimulia zaidi. Sisi tumeweza kuona tu kutoka mitandao na zile habari ambazo tumekuwa tukipeperusha, yapi amekuwa akiyafanya katika sekta ya elimu. Juzi kati ameweza kuwasaidia watoto zaidi ya 2,000 kwenda shule ambazo zinatajika kama national schools. Ni yapi mengine ameweza kufanya na ndoto yake ili kuona kwamba elimu katika kaunti ya Kilifi imeweza kuboresha ni ipi? Wacha tuendelee na mahojiano hayo. Gavana, karibu sana katika kituo cha KBC.
Asante na habari ya asubuhi. Asante.
Asante sana. Zaidi ya watoto 2,000 wameweza kunufaika. Hilo ni swala hatujaliona hapa katika kaunti ya Kilifi. Nashukuru manake KBC ilikuangazia wakati ulipokuwa unatafuta kura na ukaweza kuitoa kama katika manifesto yako ulikuwa unaweza kuangazia swala hilo na limeweza kutimia, tumeweza kuliona. Ni kipi ambacho kimekusukuma? Je, pengine kuna hadithi ya wewe kama gavana umeweza kuona ili kuona kwamba sekta ya elimu imeweza kuboreshwa katika kaunti ya Kilifi?
Nikianza kwanza kama ulivyosema kwamba wakati wa kuomba kura kwa wananchi, hii ni ahadi nilipatia wananchi. Nilipatia ahadi kadhaa kadhaa, elimu ikiwa moja, na katika mikutano yangu nilikuwa nikisema vile kwa miaka 10 kila mwaka kaunti imetumia milioni 350 ya kupeleka watoto shule, lakini takrimu yani watoto wangapi wamemaliza shule haionyeshi, na nikaona hii ni changamoto. Kwa hivyo nikaanza mfumo mpya kwamba kwanza ilikuwa ni kubadili sheria ya kaunti ya masuala ya pesa za kusaidia wanafunzi kwenda shule za karo. Kwa hivyo tukarekebisha sheria hii na tukatoa kutoka milioni 350 mpaka bilioni. Kwa sasa tumeweza kupata milioni 150 zaidi. Malengo yetu ni kufikia mwaka ujao wakati wa makadirio ya fedha tufike bilioni 1. Na hii tukakubaliana na bunge la kaunti kwamba umuhimu ni kuhakikisha kwamba ile 350 milioni bado inatumika kupeleka watoto wale ambao wamepata shule za kaunti na ama ambazo si za kitaifa. Na ile ingine tukaanza hii mradi wetu mpya wa kupeleka watoto wa kuwakadiria pesa zao zote za kila mwaka. Mradi huu vile utafanyika ni kwamba kila mwaka wakati wa makadirio ya fedha tutakuwa na pesa za kutosha za kupeleka watoto watakaopata shule za kitaifa. Sasa hii tumepeleka zaidi ya 2,000. Tukienda bajeti yetu ya ziada kabla mwezi wa 6 tutaweka pesa tena ili tukienda katika bajeti yetu ya mwezi wa 7 tuhakikishe kwamba pesa ziko za kutosha mwaka ujao Januari kulipia tena watoto huo mwaka na pia kulipia wale watakuwa kidato cha pili. Mfumo mpya itategemea kwa sababu kama mnavyojua hii ya 844 ni mfumo wa mwisho, lakini kuna ile mpya inakuja ya CBC. Zote tutazikadiria, lakini wenye bahati zaidi ni wale ambao tumeanza nao, kwa sababu tunavyokadiria na tunajaribu kuona ile sheria mpya tutaunda ili pesa zile ambazo kila mwaka tutaweza kuwa nazo kama akiba ziwe zinakuwa kwa akaunti maalum ili ziwe zinajijaza mpaka watoto hawa. Natumai watamaliza kidato cha 4 bado nikiwa niko kwa ofisi 24 2027. Wakimaliza, ni malengo yangu kwamba watoto hao wote ambao nimeanzisha nao sasa, wale watapata nafasi ya kwenda chuo kikuu pia watakuwa na pesa za kuendea chuo kikuu. Na kufikia mwezi wa 9 mwaka huu tunajaribu sahihi kufanya tathmini ya watoto wetu wote ambao wanasoma vyuo vikuu vya kitaifa na ambao pia wana changamoto na wazazi wao, ili tuone ni vipi tutabeba hawa wote wawili. Lakini kwa sasa, kwa sababu bado hatujafikisha ile bilioni 1, ikifikishwa itakuwa rahisi, kwa sababu itakuwa tunaweza kuchukua hawa Tukasongeza hapa, tukachukua hawa tukapeleka ule. Malengo yangu ni kwamba baada ya muda tuweze kutoa hesabu kama kaunti kwamba tulichukua watoto hawa kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, tukawachukua kidato cha nne mpaka chuo kikuu. Ukiingia sekta zingine ambazo ni kama VCT na ECD pia tuko na mpango yake.
Kabla kitu ambacho kimeweza kufurahisha wengi ambacho wameweza kukisema ni kuwa umeweza kuwaleta wale wasimamizi wa wadi ili kuwasaidia pia wao waweze kuangalia kule katika mashinani ni watoto gani ambao wana mahitaji zaidi. Lakini swala ambalo limeweza kuchipuka kila baada ya siku ni kuwa umesaidia mahali pa karo, lakini kuna vile ambavyo wanavihitaji wanapoenda shuleni. Ni vipi ambavyo unaweza wasaidia pia? Najua huwezi saidia kote, lakini sasa mzazi anasema ni kweli nimelipiwa karo, lakini sina pesa ya kununua sabuni, sina pesa ya kununua uniform na mambo mengi. Gavana, unasemaje kwa hili?
Changamoto ni nyingi na nimepata sana wengi ambao wananipigia simu, wengine wanakuja wenyewe kuniambia kwamba sisi tuna changamoto, lakini nataka kuhimiza wazazi wa Kilifi kwamba tumewapunguzia mzigo mmoja, wanisaidie huu mwingine. Wale wachache ambao nimeweza kuwasaidia, nimewasaidia. Kuna wengine hali zao ni chini sana. Juzi kijana mmoja alikuja kunipata kwa mkutano, ameshikilia karatasi ya plastiki, naenda kusoma Shimo la Tewa. Amepata marks nzuri sana kutoka Vitengeni, lakini nikaona nikamsaidia na wengine wengi ambao nimewasaidia. Lakini sisi kama county hatuna sheria ya kusema kwamba tunaweza kufungua mfuko mpya wa kupatia karo na pia kununulia watu sabuni. Kwa nataka kuuliza wazazi, tunawapunguzia ule mzigo mkubwa. Kila mtu ajizatiti apeleke watoto shule. La pili, sisi tumeanzisha mfuko wa Wezesha, iko na pesa pale. Wazazi waanze kuchukua, ambavyo wana watoto ambao wanamaliza shule, waanze kukopa pesa pale kwa Wezesha, waanze kujipanga na biashara ndogo ndogo ili hizi mzigo mwingine watupunguzie.
Tukija natoka kutoka shule za msingi akienda sekondari kisha atafika katika vyuo vikuu, na unajitahidi sana kupitia pesa ambazo umezitenga. Kwa sasa sekta ya elimu katika kaunti ya Kilifi imeongelelewa kila baada ya uchao na tumeona matokeo yameweza kutoka. Ukiangalia matokeo yale, performance pengine hairidhishi. Ni vipi ambavyo vinaweza kuboreshwa kupitia serikali kuu na yako ili kuona kwamba sekta ya elimu pengine inajizatiti kwa siku za usoni?
Nafikiri tumeshaanza mazungumzo na wabunge wachache. Hivi karibuni maybe tutapatana sote tukubaliane. Ni malengo yangu kwamba saa hii vile tumeanza hii mtindo mpya, na nataka kupanga kongamano la elimu la Kilifi County ili tujadili kwa kina na washikadau ni vipi tutaongeza kiwango hiki cha elimu cha watoto wetu katika kaunti hii. Ukiangalia mwaka huu wale wamepata shule za kitaifa ni wengi sana. Mwaka jana nilipoingia nilijaribu kutumia, kwa sababu sheria bado ilikuwa inatengenezwa kwa bunge, sikuweza kutumia fedha za kupeleka watoto kwa hii scholarship ambayo tumesema kila mtu atapata pesa kwa miaka 4, lakini nilijaribu kutafuta wafadhili na tulikuwa na watoto 750 peke yake ambao walipata shule za kitaifa. Pengine walikuwa wameongezeka kidogo, pengine wengine hatukuwapata sababu mwaka huu tulipata mfumo tofauti. Nilihusisha viongozi wetu wa mashinani wa county assembly, nilihusisha ward administrators na even machief na provincial administration, ili kila mtu tulikuwa tunajaribu ku mop out hiyo ama kuhakikisha hiyo area. Maybe bado kuna wawili watatu ama 10 ambao bado hawajapatikana. Nauliza kama wananisikiza bado wajitokeze, kwa sababu bado tuko na pesa ya wale ambao wamebaki hawajahudumiwa wa shule za kitaifa, bado tunaweza kuwalipia.
Pia tumeangalia katika mtandao wako Gavana, una wageni wengi sana ambao wanakutembelea na Waswahili wanasema wageni ni baraka. Pengine
Kuna mipango gani kati ya wale wageni ambao wanakuja ili kuwekeza katika sekta ya elimu, na umewakaribisha vipi, na pengine fedha umeweza kuziweka katika vitengo gani na gani, tukiangazia maswala ya vyuo vya ufundi, ukiangalia vyuo vikuu, manake kufikia sasa watu wengi wamemaliza sana katika kaunti ya Kilifi, watu wengi sana wamemaliza kidato cha nne, lakini kwenda juu hawajaweza kufika. Ni vipi unaweza kuwasaidia? Ni vipi unaweza kuwasaidia pia wao, maanake pale pale ndio kazi ambazo zinatafutwa, yale makaratasi yanapatikana.
Kupitia wafadhili tuna mambo mengi tunafanya, kupitia mambo ya elimu, mambo ya ukulima, mambo ya pia maji na vitu vingine vingi ambayo imeniwezesha pia saa hii kuuliza baraza langu la mawaziri la kaunti kupitisha katika baraza hilo kitengo kipya cha kuhifadhi wafadhili. Wafadhili wanakuja wengi, lakini hakuna idara katika kaunti ambayo inasimamia masuala ya kushikilia wafadhili na kuhakikisha kwamba fedha wanazo toa kama mchango kwa kusaidia Kilifi zinatumika vipi, ama wafadhili wengine wanaenda kwa sababu hawahudumii kwa haraka wakati wanataka kusaidia. Kwa hivyo tunaanzisha kitengo kipya kabisa cha kuhakikisha kwamba kazi yake tu ni kufanya ushirika na wafadhili. Kupitia wafadhili wamefanya nini katika elimu sahihi? Sasa tuko na mradi tunafanya na GIZ kwa vyuo vyetu vya ufundi. GIZ tunafanya kama karibu VC hizo village technical colleges centers tunafanya saa hii kama 8 ama 4, Gede, Kakuyuni, Mariakani na Mkwajuni nafikiri, ambazo tunafanya mafunzo ambayo ni ya kuhakikisha kwamba watoto wanaofundishwa hapa wanaweza pia kupata kazi, wanakuwa na muungano na ni vipi wakimaliza hapo watapata kazi. Na ninafurahi kwamba hii tulianza mwanzo wa mwaka jana, na juzi juzi nilikuwa hoteli moja kule Mombasa, kapata vijana wa Kilifi na wakanambia sisi tumetoka Gede, ni ule mradi wa GIZ na county, tuko katika mafunzo ya nje, yani ile practicals ama Kiswahili zinaitwa mazoezi. Malengo yetu ni kwamba hawa watoto wanaosoma katika vyuo vya ufundi wanaweza pia kuwa linked ama kuunganishwa na kazi. Na mfumo huu unafanyika vizuri sana kule Ujerumani. Ukifika Ujerumani, tofauti ya hapa na Ujerumani ni kwamba Wajerumani Chamber of Commerce ndio inalipa fedha za kufundisha watoto katika vyuo vya ufundi, kwa sababu wanaamini sana kwamba wakifundishwa watapata wafanyaji kazi bora kwa kampuni zao. Kenya ni tofauti, tunangojea tu saa yote serikali ya kaunti ama serikali ya kitaifa itoe fedha. Kwa nataka kuhimiza organizations zile zetu za Kenya tuko nazo, Chamber of Commerce, Federation of Kenya Employers, wawe na mikakati ya kuweza kuona ni vipi watafanya kazi na kaunti zetu ili waweze kuwa wafadhili ili waweze kupata wafanyaji kazi ambao wamehitimu na wapate huduma bora katika makampuni yao. Hivi ndio inafanyika Ujerumani. Tofauti ya Kenya ni hivyo nimesema, kila mtu anangoja tu apate mtu atoke aje afanye kazi na ujuzi. Lakini kila mtu angekuwa anaweza, hasa Chamber kwa sababu na Federation of Kenyan Employers, kwa sababu hao ndio wanataka kupata wafanyaji kazi ambao wanahitimu na wana maadili ya kuweza kufanya kazi zao. Mzuri sana. Lakini kwa sasa tuna wafadhili kama nilivyosema GIZ, tunatafuta wafadhili wengine. UNICEF wanakuja kufanya mradi wa kuweza acha nione kama naweza kukumbuka kwa notes zangu kidogo. Hii UNICEF wanakuja pia kushirikiana na county katika mambo ya hiyo ya kuona ni vipi tutahusisha watu kushirikiana na county kuendesha kazi zingine, lakini tumejizatiti kwamba tunajaribu kupata wafadhili wengi ambao wataweza kuungana na sisi katika hata masuala yale ya national schools, japokuwa wale washirika wetu hawachukui tu national school, wanaangalia watoto wale ambao hawajiwezi kabisa. Kama juzi tulianzisha watoto 21 walichukuliwa na KCB Bank, ambao hao wanalipiwa mpaka tikiti ya kwenda shule, wananunuliwa vitu, Lakini sheria zetu ni tofauti. Maybe tutaendelea kuangalia mikakati, sheria inaturuhusu kiwango gani, tuone kama tunaweza kujisatili zaidi. Hata hii pesa ya kuweka kando ili tuhakikishe watoto wanaendelea kila mara, tunajaribu kuona kama tutachange hiyo sheria tena. Ilichukua muda, ndio mnaona mwaka jana hatukuweza kupatia wanafunzi pesa, sababu sheria ya kufadhili elimu lazima iende kwa bunge la kaunti ipitishwe, ndio sasa waweze kutumia pesa. Pesa nimekuwa nazo toka mwezi wa 7 mwaka jana, lakini sikuweza kuzitumia kwa sababu ya sheria.
Kwa masuala ya fadhili, jimbo hili limesemwa sana na mimba za mapema ama watoto kujitoa katika shule. Visa vya uhalifu sasa hivi vimekithiri. Tunaona kwamba masuala ya wanabodaboda wakidanganya wasichana pia yako ambao umefanya wafadhili waje waongee. Nyinyi kama maafisa wa kaunti pia mnaenda mkihimiza watoto waweze kujua umuhimu wa elimu, lakini bado swala hilo ni donda sugu. Tumeona kwamba waziri wa jinsia Aisha Jumwa pia aliweza kuweka makataa kwamba hakuna disco matanga. Kama gavana wa jimbo hili, ni yapi yako ama kauli yako kuhusiana na hili swala nili?
Matatizo ya watu wasichana mimba za mapema, mkiangalia takwimu zake hizi siku zilizopita yameanza kupungua kidogo. Kabla niingie ofisi na baada ya kuingia ofisi, nilikuwa na mkutano na viongozi wa bodaboda, na hivi karibuni tena nitawashirikisha kwa sababu tumeanza kutengeza vile vikundi vya sako za bodaboda. Sasa hivi tumetengeza 24, na himizo letu kubwa kwa hawa ndugu zetu ni mradi ambao hao wenyewe waliona ni bora uanzishwe, na tunatumai mwaka huu nikishamaliza mkutano nao tutawasaidia pia na fedha. Ni mradi unaitwa Linda Dada, kwamba wewe ni mwana bodaboda, umechukua msichana kumteremsha shule, umepewa na mzazi, usimchukulie ni mwanamke, ni dadako. Kwa hivyo Linda Dada ni mradi ambao kidogo wamehamasisha sana. Kwa hivyo nataka kuwapongeza vijana wetu wa bodaboda. Zamani walikuwa wamechukuliwa tu hao ndio kazi yao ni kutia mimba watoto wa shule, lakini sasa wanajikakamua, na malengo ya kuanzisha hata hizo sako zao ni ili pia tuwape pesa. Tutawapa pesa vipi? Tayari nishafutilia mbali masuala ya kulipisha 300 ya bodaboda kwa mwezi. Malengo yake ni kwamba leseni yako ya 300 kwa mwezi hutaweka kwa county, utaweka kwa sako yako, na hiyo ndio itakuwa leseni yako ya kufanya kazi kwa county. Kwa hivyo bora tu umelipa kwa sako yako, tumeambiwa Junior amelipa pesa kwa sako, hiyo ndio itakuwa leseni yako kuwajulisha watu wa county kwamba wewe uko na haki ya kufanya biashara Kilifi County. Malengo ni kwamba tuweze kufundisha vijana wetu wa bodaboda waweze kujimudu na kazi na kuweza kufanya kuwekeza pesa za kuweza kujiendeleza, kwa sababu tunajaribu kuwafundisha wafanye ile savings ndio kupitia SACCOS, na kama watafanya hivyo hizo SACCOS wanaweza kurudi tena kuwawezesha wakope pesa na wafanye vitu vingine. Nafikiri tu tunajaribu kuwaenua kuhakikisha kwamba waache kuangalia kuona dada zao ni mabibi na kuharibia maisha yao, lakini wawe na mbinu badala za kuweza kujiendeleza. Najua ni pesa kidogo, lakini ukiwa na grupu ya sako Kilifi nzima kama una bodaboda 10,000 na kila mwezi wanaweka 300, hizo ni milioni 3 kwa mwezi. Milioni 3 ama milioni 30, milioni 3 kwa mwezi, kitu namna hiyo. Kwa miezi 12 ni milioni 3 ama ni zaidi, kwa sababu hiyo itawezesha hao ni milioni 30. Kwa hivyo kwa mwaka wanaweza kujiwekea milioni 120 Kwa hivyo hii itawezesha pia kuona kwamba sisi tunaweza kujipanga na tukafanya mambo mengine.
Twende kwa shule za chekechea, walimu ambao wanahitajika ni zaidi ya 300. Tunaona pia madarasa pia yanapungua na upungufu wa karibia 800 hapo, ukikadiria hapo. Umewekeza pesa.
Upungufu sio 800. Tuko tayari na madarasa 800. Upungufu huko, na tumewekeza pesa kwa shule za chekechea. Kitu ya kwanza nilifanya wiki mbili baada ya kuingia ofisi nilipoapishwa, mradi wa kwanza nilianzisha hii kaunti ni chakula cha shule za chekechea. Wiki mbili za kwanza nikiingia ofisi, na mpaka sasa tunafanya. Hata juzi ukiona nikipeana pesa za karo ya shule za kitaifa, kitu ya kwanza nilifanya nilizindua uji wa watoto wa chekechea wa mwaka huu, kwa sababu malengo yangu ilikuwa Jumatatu shule zikifunguliwa wasifike wakakuta tena hakuna uji. Yeah. Kwa hivyo hiyo inaendelea vizuri. Mwaka huu tuko na milioni 100 ya kununulia watoto wa chekechea shule, na hiyo imetusaidia kutoka tuingie tulikuwa watoto 42,000, elfu sasa karibu 50,000, sasa tuko 60,000 ya watoto wa shule za chekechea. Na nilipozunguka kuangalia, unaenda walimu wanakuambia hata wale watoto ile primary wengine wanakuja kuomba uji. Naambia kama uji mmepika huko, mtoto ana njaa hata kama anatoka class 3, mumpatie tu. Kwa hivyo hii inatusaidia kuhakikisha watoto wanabaki shule, na pia tumewekeza katika pesa za majengo na kununua viti vya watoto wa shule za chekechea. Utapata shule nyingi za chekechea bado watoto wanakaa chini. Mwaka huu peke yake ya kifedha tuko na milioni 150 ya kununua viti na ya kujenga nyumba zile ambazo shule zile ambazo sehemu zile ambazo hazina shule za chekechea. Na hiyo ni moja tu, bado tutaendelea kuwekeza pesa zaidi ya shule za chekechea. Walimu tutaandika mwaka huu walimu 300. Walimu wote wa shule za chekechea wengi walikuwa ni vibarua. Nilipotoka niingie ofisi nimeandika walimu zaidi ya 400 kazi, wale ambao walikuwa ni kibarua. Walimu wengi walikuwa wanalipwa na wazazi ama ni kibarua wa kaunti. Sasa wamewekwa katika kaunti na sasa hao ni wafanyaji kazi ambao wanaweza kulipa zile pesa zao za uzeeni kupitia inaitwaje County Pension Fund na vitu zingine. Na mwaka huu tutaandika walimu 300 tena.
Angalia mgao wako wa kaunti kutoka serikali kuu. Magatuzi mengine yanalia gavana. Unawekeza pesa nyingi kama vile ambavyo serikali kuu inafanya, manake mgao wao sana wa elimu katika mwaka huu umekuwa mwingi. Wewe kama gavana, una kilio chochote cha pesa pengine hazikutoshi, ama uko sawa, unaziangalia vizuri, unaziweka vizuri, ama ungewasilisha ombi lipi katika serikali kuu?
Pesa hazitoshi kila mahali. Bahati nzuri ni kwamba ndio maana nimesema naanzisha kitongo cha wafadhili, kwa sababu tuko na wafadhili wengi Kilifi. Mtu anakuja anafanya hiki, yule anafanya kile, lakini coordination ndio ilikuwa tabu ya kujua nani anafanya nini katika hii county, number one. Ya pili ni kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo tayari tulipokuwa kwa summit mwaka jana karibu sikukuu, tulikubaliana na rais kwamba ule ugatuzi uliokuwa umebaki katika serikali za kitaifa sasa walipewa miezi miwili na rais siku 60 wa ugatuliwe urudi mashinani. Kwa hivyo nataka kusimama hapa pia nikisema leo kwamba swala la ECD ambalo saa hii ni debate, ni mjadala wa magavana na county governments. Msimamo wetu ni kwamba chekechea, shule za chekechea bado zibaki kwa county na ziko katika sheria. Kwa hivyo hii si swala la kuulizana. Ile tunauliza serikali ya kitaifa ni kwamba zile sehemu ambazo zimegatuliwa ambazo hazijakuja mashinani, kama tulivyokubaliana na rais katika summit, ifanywe haraka katika siku 60 ugatuzi wa mambo ya afya. Iko sehemu kama 41 za afya bado ziko kwa serikali ya kitaifa, zirudi mashinani. Iko mambo ya kilimo imegatuliwa, Kuna vitengo kadhaa ambazo viko. Nafikiri hata ukiona gazeti ya jana inakwambia kwamba zile sehemu ambazo hazijagatuliwa kurudi kwa kaunti, zikirudishwa zote kwa kaunti, kaunti zitapata mgao mpya wa karibu bilioni 252. Kwa hivyo vitengo vile vyote vigatuliwe. Watu sasa wana uwezo, kaunti zimeendeshwa zaidi ya miaka 10 sasa, zimekuwa sasa na uzoefu wa kuweza kuendesha shughuli zao. Kwa hivyo hakuna haja tena ya vitu vilivyogatuliwa na katiba kubaki Nairobi.
Pia twende kwa ajira. Ajira kila mahali, kila mtu analia, lakini wewe ndio kiongozi wa kaunti hii, umeweka mikakati gani? Sio tu kwa wale ambao wamesoma katika shule za kiufundi, manake kule nje wanaonekana wao ndo wako na kipaumbele katika kuchaguliwa katika nafasi za kazi. Tuangalie katika mfumo wa kidijitali pia, serikali ya kitaifa inajikakamua pia. Umewekeza nini katika shule za kiufundi, wale waliomaliza vyuo vikuu, na kuona kwamba mfumo wa dijitali pia unaingia hapo ndani ili kuona kwamba watu wanajitafutia wenyewe nafasi za ajira na pia wanaweza kupata kupitia kwako zile ambazo umeweza kutafuta?
Tuko na mpango wa ambao tumeanza wa mambo ya kidijitali, na tayari vijana 500 washapata mafunzo kupitia kaunti na washirika ku mafunzo ya kidijitali. Sababu ya hao 500 ni kwamba hao pia watakuwa walimu wa wenzao kule mashinani. Mipango tulionao ni kwamba sehemu kadhaa za shule za ufundi zitafunguliwa sehemu za kufundisha watu mtandao wa kidijitali. Nyingine ambayo ni katika manifesto yangu ni kwamba tunajaribu kuona vile tutapata mabehewa katika kila ward zile 35, na tunataka tuanze maybe baada ya hii mwaka wa makadirio ya fedha hii inaweza kwanza, mbali ya polytechnic kule ambako mengine hata polytechnic iko mbali ama pia stima hakuna, weka mabehewa ya container ambayo itakuwa inafanya, ina solar, inaweza kuweka tarakanishi na vitu zingine, kwa sababu nimeona serikali ya kitaifa imesema karibu huduma zote ziko katika mtandao. Je, mama wa Ganze kule mashinani atapata wapi mtandao ndio aweze kupata huduma za serikali? Na hiyo na hana simu. Sasa hiyo ndio mipango yetu, na tayari nishakuwa na mikutano na wafadhili kule Ujerumani baada ya kukutana na balozi wetu wa Kenya kule Belgium, alituweza kutushikanisha na wafadhili ambao tumeanza kuongea nao na weshani kuja hapa kuona ni vipi tutaanzisha mambo ya kuona ni vipi tutakuwa na digital hubs katika wards. Itafanya mambo mawili. Kwanza itafundisha wale vijana ambao tayari tumeshirikiana na wale vijana wanaitwa whatever it, kuna group moja ambao tumeanza nao hiyo mambo ya mikakati. Niliflag off hapa Pwani University miezi kadhaa iliyopita. Malengo ni kwamba watu wafundishwe na wafundishe wenzao. Tulikuwa na kongamano pia kabla ya kufunga mwaka la innovation la Kilifi, na hii ilifadhiliwa na wafanyabiashara wa Kilifi. Tuliita wafanyabiashara, tukafanya mkutano pale Vipingo Ridge, tukarudi tukakuwa na siku 2-3 za innovation hapo kunaitwaje Mazingira Park, na ilikuwa mzuri sana ili tujue wavumbuzi kupitia mtandao ni wakina nani na ni vipi watu watafaidika kwa mtandao. Kwa hivyo hiyo tunafanya, ndio maana utaona hata katika mji wetu hapa ukifika sokoni hapa Oloitiptip na hiyo stage ya mabasi, tulianzisha mtandao wa bure wa wananchi Kilifi 003. Ukienda Mazingira Park iko, ukienda Charuamae sokoni huko iko, na wananchi wanafurahia. Ukienda Malindi huko kunaitwa Butwani iko unaweza kuingia kwa mtandao bure, huna haja ya kulipa. Hivi karibuni tutaanza Mtwapa. Malengo ya hii yote, na tumeona wananchi inasaidia sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukiangalia kama kwa Charuamae, mimi nilikuwa nafikiria watu hawajui tunafanya nini, lakini nafurahi kwa sababu juzi nilipata barua kutoka kwa Ombudsman, watu wa kwa Charuamae wakilalamika kwamba mtandao wetu haufanyi vizuri huko chini. Inamaanisha wanafurahia na wameshajua kwamba ni kitu muhimu. Nilipopata hata barua, watu wengi walikuwa wanasema sasa hawa tumeweka mtandao wanaenda kwa Ombudsman. Nikamwambia furaha yangu ni kwamba sasa Mtu anaweza kusimama akasema sisi mtandao wetu haujafanya kwa wiki mbili, kwa hivyo tunatoa hoja zetu kwamba zisikizwe. Na ombudsman alipoandika nikamwambia hiyo nafurahi kwanza kwamba kuna watu kumbe wa Kilifi wanaangalia kunaendelea nini, na tulitengeza na tumeweka hata minara mipya, kwa hivyo iko na nguvu zaidi.
Vijana waambiaje swala la ajira, aidha kujitafutia wao wenyewe ama
Wanakusubiria wewe zile nafasi ulizo nazo katika kaunti.
Baadhi ya mikakati ni hii kuhakikisha kwamba tunawapatia watu ujuzi wa hao kuweza kujitegemea kikazi. Ndio maana wakati tunawapatia ujuzi pia tumeweka pesa. Sasa mbali ya pesa ya elimu tumeweka pesa ya Wezesha. Sasa hii tuko na bilioni 1 katika akaunti yetu ya Wezesha, kwa sababu sisi tumeweka shilingi moja, tukiweka shilingi 1 wafadhili wetu wanatupa shilingi 4 kupitia benki ya KCB na Rafiki. Ni kwamba sisi tumeweka shilingi 1 ametupa 4. Kwa hivyo tumeweka milioni 200 na hao wawili wametupa milioni 800. Kwa tuko na bilioni. Kwa hivyo nahimiza vijana pia wale ambao wana ujuzi na wamevumbua kitu, pesa iko ya kufanya hivyo. Upande wa ajira tushapitisha katika baraza letu la mawaziri kwamba kuanzia mwezi wa pili tutaandika vijana na kina mama wale wa kufanya kazi za mkono 2,000 watakuwa wakiandikwa kwa awamu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili tumesema kwamba tushapitisha pia kwamba tunataka tuwe na mikakati maalum ya vijana ambao wanataka kufanya ile inaitwa baada ya chuo kikuu kufanya internship. Kiswahili sijui mnahitaji internship ili watapata fedha kidogo, lakini pia wapate ujuzi. Desturi kubwa ya serikali kuu na ya kaunti ni kwamba kila anayetaka kuandikwa kazi ni lazima awe na ujuzi fulani. Tusipoweza kuwapa nafasi vijana wengi hawatapata hiyo. Kwa hivyo hivi karibuni mtaona pia tutatangaza internship ya kaunti ya Kilifi. Na internship unajua si bure, tunalipa 25,000 kwa kila kijana ambaye anafanya internship. Kwanza waweze kupata ujuzi baada ya shule, pili wapate fedha kidogo, na kila kukitokea nafasi hao ndio vijana pia tutachukua katika kaunti.
Swali langu la mwisho gavana.
Chuo gani? Na kwa sababu umewekeza sana kwenye sekta hii, ama ni yapi ambayo yamekufanya wewe kukua kwako? Maanake mimi najua ulikulia wapi, lakini kukua kwako ni kipi ambacho kimekusukuma mpaka siku ya leo wataka kumsaidia yule mama wa Ganze?
Unajua wengine si kwamba tulikuwa na bahati sana, lakini kama mimi binafsi babangu alikuwa chifu, kwa hivyo alikuwa anaweza kujimudu kidogo kunilipia fedha, sababu najua wakati huo pia machifu walikuwa na uwezo sana. Uwezo wao mkubwa ilikuwa anaweza kupigia simu hata tajiri fulani amwambie mtoto wangu anataka cheki ya kwenda shule, ama hata shopping inaweza kuletewa na gunia. Kwa hivyo lakini najua wenzangu wengi ambao wamekuwa na changamoto. Na wakati nikifanya pia degree yangu ambayo ni ya human resource ama mambo ya utendakazi, pia ilinisaidia sana kuona kwamba kuna umuhimu sana wa kupatia watu ujuzi kwa sababu hatutaweza kupata makadirio yetu na yale tunayoyataka kama wale wanaotutumikia hawana ujuzi. Kwa hivyo training ni muhimu sana, na tumeanza hata kwa county, tumeanza mradi ambao tunafanya kupitia Kenya School of Government, sababu hiyo ni rahisi. Tumesaini pia, tulikuwa tuandike mkataba na Pwani University kabla ule Vice Chancellor aliondoka, ili pia badala ya kutafuta watu kutoka mbali tuweze kupata wale walimu ambao tayari tuko nao hapa karibu, ili kupunguza gharama ya haya mafundisho. Hii ndio malengo yetu ambayo tunataka. Lakini mimi sina shaka kwamba Kilifi County mambo ya elimu ile nimesema, watu wamekuwa wakiongea hadithi nyingi, oh, gavana hii pesa ametoa ni ya mwaka mmoja peke yake, oh, wengine wanasema ni ya term moja. Hii pesa ni ya miaka 4, na malengo yetu ni kwamba kwanza tulikuwa tunataka tulipe kila shule mwaka mwaka. Tukaona kwamba mara nyingine utapata ile changamoto wamesema kwamba huyu mtoto hakuwa na karo, japokuwa nimewaambia sana hata katika wakati wa kutoa pesa kwamba kama kuna mtoto ambaye atabidiwa kabisa, hakuna namna, lazima wajulishe ofisi yangu. Lakini malengo yetu ni kwamba kuna watoto wengine wanaenda kuripoti shule, Anakuwa aidha na pumu ama na ugonjwa ambao hawezi kaa kwa sababu kuna baridi, anarudi huko, alafu fedha yetu kama zimepotea. Kwa hivyo kila mwanafunzi atakirudi nyumbani, wazazi wao watakuwa wakienda kwa MCA na ward administrator kuregister amerudi, wapeane ripoti yao ya shule, alafu waje watengezewe tena cheki za kwenda shule. Kwa hivyo hiyo ina roll out tu, kwa sababu pesa tumeweka ziko, hakuna mambo ya kwenda kutafuta tena. Ukifika tamu ya pili, lakini muhimu pia walete majibu, na tume challenge wazazi, tumewaambia, najua wengine maybe watateremka kidogo, lakini tumewapatia wazazi ile sio kwa sheria, tumewapatia changamoto ya kwamba tunataka watoto wote ambao tunawafundisha, kila mtu ajaribu kila term apate C and above.
Umeongelea hayo, lakini wazazi wanataka mpango ule mrefu ama wanaita long term plan ya sekta ya elimu. Wajulishe tu wakaaji, baada ya miaka 4 utakuwa umewezesha kufanya nini?
Lengo letu la baada ya miaka 4, kwanza tutakuwa tumemaliza kidato cha 4. Wale ambao wamepata chuo kikuu cha kitaifa, mradi huo huo, na natumai Mungu ataniweka na uzima ili niweze kuflag the first university program ya hii watoto 2000, na tunatumai tutapata watoto wengi. Ya pili, tunataka kuwahimiza kwamba watoto waende shule, wazazi wajikakamue. Sisi tutatenga fedha na tumeweka sheria, na hii sheria tumeweka tunajaribu bado kuona kama tunaweza kuongeza vipengee zaidi baada tukishapata tathmini, yani pesa ngapi tutakuwa tukiwekeza na watu wangapi kwa chuo kikuu, tuziweke kwa sheria ili kuna leo na kesho. Wakati mimi sio gavana tena wa Kilifi County, hakuna gavana ambaye atakuja unless pengine achange hiyo sheria lakini kutakuwa na sheria maalum ya yule atakayeingia ofisi ajue kwamba upande wa elimu tuko na mwelekeo huu, na atakuwa hana haja kuunda sheria mpya. Kuna mwingine atakuja asema hata hiyo sheria ni mbaya kabisa itolewe, lakini tunataka kuweka kwa sheria ili mtu awe hawezi kuifuta mpaka arudi kwa wananchi aulize kwamba tunataka kubadilisha hii, tufanyeje? Maana hii yote tulifanya na bunge na tulifanya public participation.
Kwa wakati wako gavana, kabla tujaenda, unajua kuwa AFCON iko KBC, unashabikia timu gani? Na sijui kama una bet jamani, gavana, lakini tupe line up yako.
Mimi wa mara nyingi nakasirika sana kwa sababu kuna watu wengi wataambia mimi ni Arsenal na wengine wanakuambia mimi ni Senegal ama Nigeria. Mimi huwa naambianga watu kila siku, na mara nyingine watu wanasema hawa hawaendi mahali. Mimi huwa naambia watu kila wakiniuliza kwamba wewe timu yako ni gani, naambia mimi timu yangu ni Harambee Stars. Masikitiko ni kwamba Harambee Stars iko pale pale tu, haisongi. Ndio maana tuliona hii Talanta Hela ingeleta mfumo mpya. Maana tuliamua tucheze mpira kuanzia counties mpaka mashinani ili tuunde timu ya kitaifa. Kwanza iwe na sura ya kitaifa na iwe na vijana chipukizi. Hapa Kilifi tuna talanta sana ya mpira. Sasa hii tuko na kijana mmoja ako shule, tumempeleka shule kule Spain kupitia wafadhili. Mwenyewe nilimlipia tikiti ya kwenda kuingia chuo cha kucheza mpira kule Spain. Kijana wa kutoka Kaloleni. Na wengine wengi ambao wanafua Kilifi ambao tayari wamechukuliwa timu za nje.
Gavana, jana Nigeria iliweza kufungwa jamaa, iliweza kufunga. Nitakuwa muhimu kwamba gavana utachague timu kidogo, upate mshtuko wa moyo, ukasirike, uvunje TV, utupe ripoti
Ni sitaki kuweka bet mahali pabaya. Nigeria ilikuwa timu mzuri sana, lakini siku hizi naona kidogo ime lakini ukiangalia timu za Afrika, mimi hupenda sana kusupport Morocco ama Tunisia, huwa na wanani jazz kidogo, wananipatia changamoto.
Huyu mpiga picha yangu unaona ameekelea hizo beti.
hizo. Kwa hivyo
Hao vijana huwa wananifurahisha.
Shukrani sana kwa muda wako.
jamani, tumekurausha sana, lakini asante sana. Hii ni Mambo Bayana, tumeianza hapa katika jimbo la Pwani, tumeianza hapa katika kaunti ya Kilifi, na hivi leo tumekuwa tukiongea na gavana wa kaunti ya Kilifi. Ameweza kutupa mawaidha yake kuhusiana na sekta ya elimu, ni yapi atakayotekeleza ndani ya miaka 4 ama mwaka huu. Wazazi mumeombwa mjizatiti, amefanya kiasi chake. Je, wewe kama mzazi una lipi ambazo unaweza kujisaidia ili kuona kwamba mtoto wako anasoma katika shule ambayo
Ameweza kuita. Amesema kuwa kama ume
Wazi, njoo uwasilishe ombi lako na natumai atakusikiza hoja yako. Tumeongea takriban dakika 45 zimeweza kupita. Haya yamekuwa mahojiano ya Mambo Bayana kutoka kaunti ya Kilifi. Mimi nimekuwa wako Juni Karisa. Bado Kudzacha inaendelea, endelea kutegea KBC Channel 1 kutoka kwetu na wapiga picha wangu kuna Mombinya, producer wangu anaitwa Brian Masike na wengi waliofadhilisha kipindi hichi leo asubuhi kutoka hapa katika kaunti ya Kilifi. Tunakupa kwa heri, kuwa na siku njema.